Okay, habari leo nataka nielekeze jinsi ya namna ya kutengeneza files kwa ajili ya matumizi ya HTTP customer kwa mtandao wa Airtel, sometime kwenye TTCL, hata sometime naweza kukubali hata kwenye Tigo. So fuata hatua hizi hapa ya kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Hatua ya kwanza hii utatumia, unatakiwa uwe na file kabisa la HTTP custom. So baada ya hapo utaenda kwenye Google Chrome au same browser yoyote ambayo inafanya kazi ambayo iko active. Unaingia Google Chrome hapa kama kawaida. Fika hapa uta search OpenTana net. Haya, open tana opentana.net, yeah, .net hapo, then tuna search na tutasubiri, yeah. Yeah, so baada hapo utakuta imefunguka, itakuletea hivi. So ikisha kuletea hivi uta scroll. Unaona? Uta scroll hapa, itakwambia hapa kwamba hapa mimi natumia country Tanzania, imeniwekea hapa, nimeweka line ya Airtel ambayo ndio hii hapo. Uta scroll, uta scroll, uta scroll, uta scroll, uta scroll tena, yeah, uta scroll, uta scroll, no, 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 bado hapa haipo. Uta scroll, tunakuja kutafuta kitu hiki hapa. No, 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 ipo hapa juu. Hii hapa. Hii hapa, yeah, no, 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 hii hapa. Yeah, natafuta kitu hicho hapa SSH. So then baada hapo tuna choose server. Tunaenda ku choose server. Tutasubiri scroll. Yeah, hii hapa. Uta scroll tena, ukishafika kwenye hatua hii uta scroll, uta scroll, uta scroll, uta scroll. Utashuka mpaka chini moja kwa moja. Kishafika hizi eneo hapa. He. Sasa hapa hizi ndo server zetu hizi hapa. Umeona hii hapa? Hii iko online, sawa, inaendelea kufanya kazi lakini watu imeshajaa tayari. Watumiaji waliokuwa creators tayari washafika 100 walio create account. Kwa hiyo imeshajaa, achana nayo. Hizi nyekundu zote achana nazo. Achana nazo nyekundu, achana nayo. Achana nayo. Nachagua ambayo bado yenye rangi ya blue. Ehe, umeona kama hii hapa. Hii ni Singapore online, maana bado iko active. Ina waliotengeneza, walio create file ni watu 4492. Ili mpaka server full mpaka ikishafikisha tu 200, watu 2000. Yeah. So hii labda tuiache kwanza. Tafuta nyingine. Hii hapa ni Singapore pia, Singapore nyingine. Iko online, iko active. Hapa kwenye valid in 2 days. So achana nayo na hii, naenda nashuka nyingine. Nakuja kwenye hii hapa. Hii ni Canada, iko active, ina watu 225 mpaka ikifikisha watu 500 tutakuwa full. So ukishafika hapo utaingia kwenye create account sasa. Utasubiri ifunguke. Kishakuletea hivi then uta scroll, uta scroll, uta scroll, uta scroll mpaka huko chini uta scroll. Utafika hili eneo hapa. Hili eneo sasa ndio la kwa utajaza taarifa hapa. Utaandika sasa jina. Labda mimi nitaandika Jackson. Hapa Jackson. Utakuta utaandika password. Baada ya kuandika password then utabonyeza hapa kwenye create. Utasubiri sasa iload. Hapa mimi sasa ndio ina load. Kwa utasubirishia. Baada hapo itakuja itafunguka sasa, itakuletea hivi user OpenTana Jackson successfully created. Umeona? Ehe, sasa hapo utakuja OpenTana itakuletea kuna host, kuna nini. So moja kwa moja unanyosha hadi hapa chini, hapa mwishoni. Umeona? Hii sehemu hii hapa hii. Utabonyeza neno copy hapa, sawa? Utakopi hapa. Nataka tu copy. Kwa hiyo tuna copy. Ehe, so baada hapo utakuwa umeshamaliza. Shamaliza. So then unarudi sasa kwenye app ya HTTP customer. Tunaotoka hapa, tunaondoka. Tunatoka. Tunatafuta sasa HTTP customer ilipo, ambapo ndo hii hapa. Na select. Subiri ifunguke hapo. So hapa ishafunguka tayari. So kitu cha kwanza una clear logs. Nenda kwenye doti tatu hapa. Clear, reset configure. So hapo imeshafuta tayari. So kitu utakuja utaweka tiki hapa kwenye slow DNS, utaweka tiki. Baada ya hapo utabonyeza hapa. Utakuja utabonyeza sehemu ya kucopy sasa ile clipboard yako, utaselect. Umeona Jackson HTTP hapo ambayo ilikuwa ndo password. Utakuja utachange hizi hapa moja moja hizi uta change. Utaandika 8 8 8 8 8 ziwe 4. Umeona? Ukishafika hapo utakuja kwenye sehemu hii hapa. Utabonyeza. Utakuja utaselect hii hapa slow DNS setting. Utakuja utabadilisha hapa. Hapo pia utaweka 8 8 8 8. Umeona? Utakuja utaanzia chini. Yes, chini hapa. Umeona? Utakopi tena ile link kule ambayo ulichukua kule kwenye, utaikopi hapa. Sasa hapa ndio kuwa makini. Hapa utazifuta. Nadhani hapa unaona utofautisha hapa. Unaziona kuna art hizi. Unaona? Kwa utazifuta hizo art. Tafuta, tafuta, tafuta mpaka kwenye art pa. Tafuta. Ishia hapo. Utarudi tena kwenye hizi moja moja hapa, utaanzia hapa kwenye nukta mbili hizi. Tafuta. Utapandisha sasa juu. Utakopi tena link. Utabonyeza. Kishafika hapa, tutaanzia kufuta kwenye art hii hapa. DNS. So tunaweka hapa. Tunaanza kufutia kwenye art hiyo, tunaifuta sasa. Tunafuta mpaka mwisho. Hivi itaonekana hivi, sawa? So baada ya tutakuja kwenye apply sasa. Hivyo, umeona? Maana hii tayari ishakamilika tayari. Sasa kitu kinachofuata unakuja kwenye jinsi ya sehemu ya kusave sasa. Kwa hapa kwenye kusave utakuja kwenye sehemu hii hapa yenye alama ya kuplus hapa. Utaplus hapa. Save configure hapa. Itakuletea hivi. So hapa ndo utakuwa sasa choice zako. Utataka uweke password hapa. Hapa. Utataka uweke expire hapa. Utataka uandike ile note ni hapa. Mimi napendelea kuandika note. So tutabonyeza hapa kwenye note sasa. Baada ya kuandika utabonyeza sasa sehemu ya kusave hapa. Utaandika save. Oh, hatujaandika file name hapa. Tutaandika file name, let's say andike VPN users Tanzania. Tuna save. Hapo tumesha save. So tunafuata tuta open sasa.
Nabonyeza hapo kwenye alama ku blush ku open, open configure. Then ni hapa ya kwanza, nabonyeza hapo. Haya, file letu ndo ile hapa tayari tumeshalitengeneza. So enjoy, usisahau kusubscribe tafadhali.